We also share a number of resources. There are quite a number of things, stones and mining, stone mining and so on, that goes to Machakos, and we get a lot of sand and many other things, and other commodities like apples and many others from Machakos. So we have a lot of things in common, and our discussion has centered on how we will benchmark and how we can strengthen the two counties for the benefit of our people. To a large extent, we've also been in discussion, particularly regarding enhancing trade between the two counties and other counties. As you probably know, whenever traders move from one county to another, they are subjected to a multiplicity of taxes and levies. And we are engaging in a discussion where once our trader pays in one county, they are exempted in the other county and vice versa. So there are quite a number of things that we are in discussion. Of course, as you probably know, Governor Mutua is in his second term. I'm in my half term, actually quarter term. It's quarter term. Saying half term is far-fetched. I'm in my quarter term. And there is a lot that we can learn, particularly in terms of uplifting the standards of the residents, including improvement of infrastructure and so on. So we're very happy to engage in this. Your Excellency, welcome to Kiambu. Kiambu is really home, as we have been discussing. You've interacted with Kiambu in many ways, even when you're in government. So karibu sana katika Kiambu. So welcome and make your statement. I'll come back and say one or two other things. Karibu sana.
You can just change the mic, eh? Just the mic.
Yeah.
Ama kama unataka ama hizi protocols za COVID sasa.
Exactly.
You must teach people how to do it.
Exactly.
I want to thank you very much. Wacha niongee kwa Kiswahili kidogo. Na mimi napenda Kiswahili. Nimefurahi sana kuwa hapa. Mimi Alfred Ng'ang'a Mutua kuma Machakos County. Nikiwa hapa mimi niko nyumbani. Nyinyi ni mashemeji wangu, watu wangu wametoka hapa Githunguri, watoto wangu wako na damu yenyu. Kwa hivyo mimi niko nyumbani. Na nikiwa hapa nafurahi sana sana sana. Kiambu ni kaunti ambayo iko kwa roho yangu. Na mimi nikiwa kama gavana wa muhula wa pili na nikiwa pia mgombeaji wa kiti 2022 kuwa rais, lazima nikasema Kiambu ni mahali pa maana sana kuanza. Na mimi safari zangu za kukutana na watu wangu wa Kitui, Ukambani mahali nimetoka, nikaangalia Mombasa, pwani mahali bahari iko, nikaangalia upande wa Lake Victoria mahali samaki inakuja inauzwa pamoja na kichwa yake, nikaangalia Northeastern, nikaangalia, nikasema governor ambaye anaelewa mambo, governor ameishi ng'ambo, governor ambaye anajua mikakati kuweka systems in place. Na nataka kucongratulate sana kwa sababu tangu uingie, mimi hata mashemeji wangu wameanza kufurahi. Unafika unaona shida zimepungua. Najua kwamba systems are working in Kiambu. So congratulations Governor Nyoro, na mimi najua watu wa Kiambu watakurudisha ndio umalize kazi yako. Zile county zinabadilisha badilisha magavana kila wakati, zinaenda chini. Ukitaka uende juu, kaa na huyo governor. Na sasa Nyoro yuko hapa, amekaa hii, umesema ni half term yako, sasa ndio umeanza kujua kazi. Ukibadilisha mwingine aingie, kitambo ajue kazi, Kiambu imeachwa nyuma. Wacha huyu aendelee na maisha iweze kusonga mbele. Mimi kutoka Machakos nawakaribisha watu wa Kiambu kuja Machakos. Nyinyi ni ndugu zetu, nyinyi ni shemeji wetu, hatutaki kuweka vikwazo vyote katika hali ya biashara. Kujeni, leteni bidhaa zenyu muuze Machakos, na sisi tutalete zetu tuuze hapa katika ushirikiano. Ukiwa Machakos hakuna mtu atakusumbua. Ukiguzwa na mambo yanaendelea. Najua hapa mna kura ambazo zinakuja.
Mimi naomba watu wa Kiambu, pigeni kura kwa amani na mjue ya kwamba mpigie mtu ambaye ataweza kuwafanyia kazi. Na tukumbuke ya kwamba tuna rais. Mimi nimechelewa hapa leo kwa sababu tumetoka State House. Tulikuwa mkutano na Rais Uhuru Kenyatta. Na ukiangalia ile mipango na ile mambo Uhuru Kenyatta amefanya na ile anaendelea kufanya, kumekuwa na propaganda nyingi sana. Na mimi najua propaganda nilifanya kwa siasa serikali ya Kibaki wakati alikuwa anafanya kazi na anapigwa saa zote. Uhuru ametukanwa, amefanywa nini? Pengine amewakosea kidogo ama hajakosea sana. Sisi tukiwa Ukambani tunasema hawa watu wamezoea urais. Hawa watu wameanza ku take for granted ile kitu wako nayo. Wameanza kudharau ile wako nayo, wanabadilisha ingine. Na mimi nauliza watu wa Kiambu na watu wa Central, nyinyi mnakubali mtu atoke nje ya hapa kwenu, hakuja hapa kwenyu, mmekalia kiti awagawanye? Inaitwa divide and rule ambayo ilitumika na wakoloni. Nyinyi mko hapa mmekalia kiti na mnataka kisambaratike mbele yenu mwaibike kwa sababu ya mtu wa nje, si wa hapa ndani. Vita nyingi inaanzia hapa katikati yetu. Kwa MCA amepigana na governor, governor amesimama na senator, huyu amesimama na huyu. Hapana, hii imetoka nje, imekuja hapa, imepanda sumu, na nyinyi mnafungua mdomo mnasema nipatie hiyo sumu nikunywe. Huku Kenya yote inawachekelea na nyinyi mmeshikilia kiti. Kwa hiyo nawahimiza pia wakati mnapiga kura muangalie huyu mtu wetu what is the message you are sending to the rest of Kenya? Ya kwamba you are taking for granted, umeshiba udhamaki, umeona ni kitu yenyu ya kawaida, unaelewa? Mimi nataka kuambia watu wangu wa Kiambu ya kwamba mimi Alfred Ng'ang'a Mutua nyedi wenyu. Mimi nimelelewa hapa hapa Dagoretti. Najua hii Kiambu yote, nimesoma Dagoretti High School. Mimi nimefanya kazi kwa serikali ya Mwai muhula wa kwanza, muhula wa pili, wengine wakaruka, mimi nikakaa na yeye kwa sababu mlango ikafunguliwa kwa karibu. Unataka ukiwika mtu ana kanatigwa. Ogodu utaki mtu unaongea alafu ajui unaongea nini? Tigo. Mnaniambia mkiongea mimi naelewa. Na ndio mimi nikaamua kwamba mahali Kenya imefikia hivi sasa, we need change. We need a new face for this country. We need the young people to take over. Na kuambia wengine, nyinyi mmekuwapo, mmefanya kazi yenyu, wacha sisi tuendelee na kazi. Na ndio mimi siwezi dhuru watoto wangu. I cannot dhuru babu ya watoto wangu ama anti ama tata ama watoto wangu, hapana, lazima niwachunge. Kwa hivyo hii itakuwa ni udhamaki unaendelea tu. Udhamaki utakuwa unaendelea tu. Utakuwa unaendelea tu kinjaro hapo ama namna gani, si ndio? Nena namna hiyo. Na mnajua mimi ni mtu msafi, sina ukorofi, mimi si mwizi, nimefanya mambo mazuri na tunaendelea vizuri. Kwa hivyo nimekuja kuongea na watu wangu wa Maendeleo Chap Chap, chama ambacho kilishikana kikaunga serikali iliyopo, lakini tumeamua sasa wengine wakipiga kelele, wacha tuunde chama. Na hiyo ni demokrasia, si kwa ubaya, ndio tuweze kuwa na watu, ndio tuweze kusonga mbele katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo thank you very much, nimefurahi sana kuwa hapa na mimi nitarudi tena Kiambu. And I want to officially welcome you. End of July, August hapo, karibu Machakos na timu yako. Tuzunguke tuone vile tumefanya mambo huko. Tumejenga stadium, tumeweka ambulance kila mahali. Machakos tuko na universal healthcare, tuko na cancer center, hata hapa tufungue cancer center kwa sababu Machakos ukitibiwa haulipi hata ndururu. Hata ikiwa bill ni ya milioni 10, you pay nothing. Niko na universal healthcare Machakos, nimeweka ya watu wangu, ambulance kila kona. Hiyo tu exchange ideas na nyinyi mtuonyeshe vile ya kufanya biashara. Sisi tukue na pesa kwa mfuko, kwa sababu kazi yangu nataka watu wangu wakuwe na kazi, pesa kwa mfuko. Vijana, young men and women, please, this is our time. Let us have a revolution of the mind. Let us believe in change, but you cannot believe in change by clinging to the old systems. We need to revolutionize this country. Just like what Obama said, yes, we can. I do believe that every young person in this country Should not give up hope. With people like myself who understand where we need to be, we can be a developed country. Tunaweza kuwa kila mtu na pesa kwa mfuko kama vile Marekani. We can make our dreams come true. Karibuni sana Machakos na muniunge mkono, and thank you very much for the warm welcome. Asante.
Thank you. Thank you very much, Your Excellency, for your great words. Tunakushukuru sana na definitely we will come. Tukimaliza hii maneno ya Kiambaa tutakuja Machakos. Ningetaka kuongeza mambo mawili tu. Jambo la kwanza, I know people have been asking what is happening in the mountain. That there are different functions, sijui east, west. We want to say that people are free. We have freedom of people associating and bringing up ideas. Ideas are not brought up in isolation. Ideas are brought up by people sitting together and comparing notes. And you know our history is that we are not in a hurry to identify who our leader becomes. I mean, if you look at the last two leaders that we've had, we have not been in a hurry. So we have 1 year, 3 months or 4 months. Kwa hivyo tusiwe ati tunafikiria ati kuna mtu atatugawanya. Wacha watu wa consult. And once they consult, that is how hata kwa interviews ukitaka kupata the best engineer unachukua a big team, ndio sasa una shortlist. Ukishortlist una interview. Why are people concerned when people are now not even shortlisting before the interview? So that is one statement I would want to make. The second one is exactly what His Excellency Governor Mutua has said. We as Kiambu people, na watu ya Mlimani, na watu ya Kiambaa na Muguga, we should remember what His Excellency the President has done. And yesterday I made a statement. Nikasema, watu wengine wanakuja ati kusema ati watatengeneza barabara. You cannot do harambee utengeneze barabara ya 91 kilometers. Sijui hiyo harambee itakuwa namna gani. Ile harambee unaweza kufanya ni ya kutengeneza shamba, ya kulima shamba. And I said it very categorically that we had already allocated, the government had already allocated 2 billion shillings to do 91 kilometers of road. And even long before the late Paul Koinange died, that money, that road had already, that money had already been identified. In fact, before, on the day we buried him, is when the tenders were out. And just last week, on Wednesday, the awards were out, and it is won by a big recognized company, which is going to work on 91 kilometers of roads in Kiambaa. I would want to reiterate a statement that was made yesterday, which is very unfortunate, that unless people go a particular direction, that the money will be taken away from them. That is personal view. That is not government policy. If it was government policy, His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta should not have been in Kisumu for a week, because we know how the voting pattern went for the president. So watu ya Kiambaa, I know they will make a decision and give us the Jubilee candidate. We went there yesterday. We can see the mood, but they are not going to be subjected to threats. Hakuna mtu atatoa pesa kwa Kiambaa. If anything, tutaweka pesa huko. Hata sasa sisi kama county tuna mpango wa kuweka maji, wa kuweka barabara. So nobody should feel threatened. I think it was unfortunate. And lastly, I just want to appeal to our party. As they are organizing the campaign for both Kiambaa and Muguga, we better be coordinated, because we are having different, different command centers. We saw it yesterday. Somebody decides who is going to talk and who is not going to talk. We want to have one command center, and you cannot exclude governor from that command center. I want to be very categorical and say that the things we have started seeing are not things that we can encourage. Otherwise, we are very happy. Yesterday, I spent the morning in Muguga. Watu ya Muguga wameamua watapea candidate ya Jubilee. Watu ya Kiambaa wameamua itakuwa Kareri Njama. All we need to do is to do Organized and diplomatic campaigns. Asanteni sana.
Thank you very much, Your Excellency. Naomba tutolewe podium ndio tupige picha kidogo moja tu. Tutolewe podium na hiyo microphone. Na baadaye Governor James Nyoro atapatia Governor Mutua zawadi kidogo ya kupeleka nyumbani. Mtoe kidogo tu. Asanteni. I know the scribes are doing their work.